Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihatu wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, amma ba'd. Tayib, tumeelezeana kuhusiana na toba na namna gani muislamu anaweza kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, tumeambiana toba ya mtu ili ipate kukamilika, ikiwa amechukua mali kwa mwenzie, lazima airudishe ile mali aliyochukua, toba yake itakuwa imekamilika. Lakini leo hii huenda upande mzima wa vishando ama wale wapiga ndole wakawa wanataka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wameiba mali lakini hawajui kile kiwango walichokiiba na wanataka kurudisha. Saa yani wameiba na masiku wamepita kidogo, na wanataka kurudia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hawajui kile kiwango walichokiiba, toba yao itakuwa vipi? Tayib, jibu ni kama lifuatavyo. Wanaambiwa watu kama waliosahau kile kiwango walichokiiba wakae chini na kutafakari na kuchukua jitihada za hapa na pale zitakazowasababishia kutambua kiwango gani walichokiiba. Wakipata makadirio itakuwa huenda kiasi kadhaa. Sheria ya Kiislamu inawataka wazidishe kidogo katika kile kiwango walichokitafakari, wazidishe. Baada hapo wamrudishie yule muhusika, toba yao itakuwa imekamilika. Tayib. Kwa hivyo mtu asije akawa na wasiwasi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokea toba za watu wenye kutubia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.